Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wana CCM na wana Njombe, Kamwene, Mapembelo, CCM oye! Na nina furaha kwamba nimeingia Njombe nikitokea Ludewa, na jana nikaingia Njombe, leo asubuhi nimekwenda Lupembe, saizi niko hapa, kesho nitakwenda Makete. Lakini kwanza ni salamu zenu kutoka kwa mgombea wetu. Anasema imani ile ile mliompa 2015 anaiomba sasa hivi. Ndugu zangu, kwa ufupi niseme tuliahidi, tumetekeleza. Tumerudi kwenu sasa kuomba ridhaa ili sisi na nyinyi kwa pamoja tusonge mbele. Mkoa wa Njombe ni mkoa wa uzalishaji wa mazao ya kilimo na chakula, na katika miaka mitano hii mmefanya kazi kubwa ya kuzalisha mazao ya chakula na mazao ya biashara. Kati ya mazao hayo, chai na parachichi ni mazao makubwa yanayotoka ndani ya mkoa. Katika msimu wa mwaka 2017-18 hekta zilizolimwa za parachichi ni 1597 na mavuno kwa msimu uliofuata ni tani 3211. Na hili ndilo lililotusukuma pamoja na chai kufanya ukarabati na kutengeneza uwanja wa ndege ili parachichi zetu zitokee hapa badala ya kusafirishwa mpaka Nairobi halafu ziende nje. Ndani ya mkoa wa Njombe hapa kuna viwanda vitano vya chai, lakini pia kuna migogoro baina ya wananchi na viwanda hivyo vinavyozalisha chai. Tunajua kwamba kuna malalamiko ya wakulima wa chai pale Lupembe kutolipwa madai yao ambayo mpaka mwezi wa 8 mwaka huu zilikuwa ni shilingi milioni 837 na hadi sasa zilizolipwa ni 140. Lakini vile vile wakulima wa chai kwa viwanda vya Luponde, Ikanga na Kibena wanadai shilingi 700, lakini kwa juhudi za serikali ya mkoa na wilaya shilingi milioni 500 tayari zimelipwa, na tutaendelea kuwasukuma serikali za mkoa na wilaya wahakikishe wakulima wote wanaodai wanalipwa pesa yao.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.